Nilikuwa naangalia sijui nani anifahamu, lakini naona karibu kila mmoja ananifahamu. Sidhani kama na haja ya kujitambulisha sana. Amen. Ya, labda mmoja anaweza akawa hanifahamu, lakini naamini kila mmoja ananifahamu. Naitwa Dada Helen. Bwana Yesu asifiwe. Dada Helen Masukila. Kwa nini wamezoea kuniita Dada Helen? Kwa sababu nilianza fellowship hii nikiwa na miaka 19 na mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walizoea Dada Helen, baadaye wakaweka Masukila. Kwa hiyo wakiniita Dada Helen wamezoea hivyo, nafurahi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haina shida. Namshukuru Mungu sana kwa kupata hii neema ya kusimama mara mbili kwa wiki hapa. Hii ni neema tu ya Bwana. Amen. Juzi Alhamisi tulikuwa hapa pia, na mimi nilipata neema ya kuwa sehemu ya wasemaji. Bwana Yesu asifiwe, wanenaji katika neno la Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na nadhani tuanze moja kwa moja na somo letu. Kichwa chake tumepewa Aliye Naye Mwana Anao Huo Ushuhuda. Hilo neno linatoka katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 10, anasema neno linasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikapenda tuanzie mstari wa 6 hapo hapo, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, tuanze mstari wa 5. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, na Yesu Kristo si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Na naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na hao watatu ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanaye. Ndio anakuja kwenye ule mstari wetu, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikimuomba Mungu anisaidie kujua anataka kusema nini na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na labda nianze namna hii. Tunafahamu kabisa kuna vitu viwili huwezi kuvikosa kwenye nyumba yoyote, iwe ya tajiri sana, iwe ya maskini sana, au ya hali ya chini sana, kwenye nyumba yoyote au kwenye familia yoyote, kwenye familia yoyote, kwenye familia yoyote huwezi kuvikosa. Vitu hivyo ni vitu gani? Na Yesu alivisema kwenye Mathayo 5. Vitu hivyo ni vitu viwili, ni chumvi na taa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu viwili huwezi kuvikosa. Akasema ninyi ni chumvi ya nini? Alafu akasema ninyi ni nini? Nuru ya ulimwengu. Hivyo vitu viwili huwezi kuvikosa. Na mimi nimevilinganisha au nimevihusisha na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nikadhani kwamba pale alipokuwa anazungumza ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Mstari wa 13 sura ya 5 ya Mathayo, Mathayo 5:13 na mstari wa 14, Mathayo 5 sura ya 3 na mstari wa 14. Anazungumza ninyi kwanza ni chumvi ya ulimwengu, alafu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yale maelezo yanajieleza pale, lakini ninachotaka kusema vitu hivi kwa nini havikosekani kwenye kila familia? Hata familia ikiwa ya chini, chumvi ipo, itapatikana chumvi kwa ajili ya kutia ladha kwenye chakula na nuru au taa au mwanga. Hata kama ni familia ya chini kiasi gani, tunakumbuka ile zamani unawasha kuni alafu unafanya hivi, unapita, bado hiyo inafanya kazi hiyo hiyo. Nilikuwa nahusisha na ushuhuda. Kwa nini? Hakuna mtu yoyote aliyeokoka anayeweza kusema mimi kiwango changu cha imani ni kidogo sana kiasi kwamba sina ushuhuda. Hakuna. Mungu anatutaka kila mmoja wetu ambaye anaye mwana wa Mungu awe na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Amesema aliye naye mwana wa Mungu anao huo ushuhuda. Nikawa ninafikiria ushuhuda ni nini? Ushuhuda unaelezewa kwa tafsiri tofauti nyingi sana kwenye Biblia, lakini nikawa naangalia Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 6. Mistari iko mingi, lakini nataka tu nieleze kwa namna ya kawaida kabisa. Ni mtu aliyeona au aliyejua, aliyepata jambo fulani. Na Matendo 5 anaeleza ushuhuda ule wa Stefano, Matendo 5 mstari wa 30 hadi wa 32, ushuhuda jinsi ambavyo Stefano alimshuhudia Yesu Kristo mpaka akasababisha mioyo ya wale watu waliokuwa wakisikia ikapata hatia, maneno ya Mungu yakachoma mioyo yao mpaka baadaye wakampiga kwa mawe, kwa sababu walikuwa wameguswa, waliguswa vizuri na ushuhuda aliyoutoa nani? Stefano. Lakini ushuhuda ninaotaka kueleza hapa ni ushuhuda kutokana na maisha ya mtu binafsi anavyoishi kila siku. Ushuhuda wa mtu binafsi anavyoishi kila siku katika dunia hii, katika maisha yake ya uokovu, akiwa na mahusiano na Mungu, lakini pia akiwa na mahusiano na jamii au na watu kulingana na kile alichokiamini au alichokiamini toka kwa Kristo na kile kilichoumbika ndani yake tangu milele, kama kusudi la Mungu lilivyo la milele katika maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja, mtu aliyeokoka anao huo ushuhuda. Ushuhuda wa kwanza kabisa ambao ninao na ushuhuda mkubwa sana ambao ninao, ambao na wewe unao, ambao kila mmoja anao, mtu ambaye amemwamini Yesu, ni kile tu kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo tayari ni ushuhuda kwamba nimepata neema ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huo ni ushuhuda na unatosha kushuhudia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la msingi ambalo tulipewa kutoka katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 25. Yohana 9 ni Yohana Mtakatifu 9 mstari wa 25, unamzungumzia yule mtu kipofu aliyezaliwa kipofu. Yule mtu kipofu ikafika mahali amepona, lakini wakamzongazonga sana. Mstari ule wa 25 anasema, basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui. Najua neno moja kuwa nalikuwa kipofu na sasa naona. Huu tayari ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda. Na nilipokuwa nikijifunza kidogo katika ushuhuda huu, huyu mtu kipofu aliyezaliwa kipofu tangu kuzaliwa alikuwa hamjui mtu aliyemponya. Alikuwa hamjui mtu aliyemponya, ila anasema mimi, wanamweleza kwamba unajua yule ni mwenye dhambi, wanataka asimwamini, asikubali, lakini yeye anasema mimi nalijua neno moja kwamba yule ni mwenye dhambi, mimi sijui. Mpaka sehemu nyingine anasema mimi najua Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini akasema Mimi najua neno moja tu kwamba nalikuwa kipofu na sasa naona. Wakamzongazonga pale, ukisoma pale chini, lakini ikafika mahali wakamtoa nje, wakamtoa nje kabisa. Yesu akapata habari kwamba wamemtoa nje. Yesu akamfuata, akamwamini, akamwambia, je, unamwamini mwana wa Mungu? Alafu akajibuje? Yuko wapi nipate kumwamini? Yuko wapi? Baadaye tunasoma pale mwisho alimwamini Yesu Kristo. Nataka kusema nini? Kati ya shida kubwa tulizo nazo watu dunia nzima, yaani hata kama umewahi kulala na njaa sio shida kubwa. Hata kama umepigwa ukapigika sio shida kubwa. Shida kubwa ya ulimwengu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ndiyo shida kubwa, na Yesu aliishughulikia dhambi kwanza katika mafundisho yake. Hata alipokuwa akiponya watu mbalimbali aliishughulikia dhambi. Hata na huyu anapomrudia tena akajua kwamba bado hajamwamini yeye, pamoja na kwamba amepona kwa nje, lakini bado hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo anakutana naye tena, anamrudia tena ili aweze kumwamini atoke kwenye shida yake ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kwamba Yesu Kristo aliwaponya watu wengi sana, na ukifuatilia, labda niseme tu kama kwa mfano katika Biblia, ukifuatilia katika kitabu kile cha Luka 18 kuanzia mstari ule wa 35 hadi mstari wa 43 utapata habari za kipofu Bartimayo. Habari za kipofu Bartimayo pale, Bartimayo anauliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nataka kuona. Akapewa kuona. Lakini Yesu anarudi tena, anamwambiaje? Imani yako imekuponya. Pale kuna kitu kiliongezeka pale, kwamba aliipata na imani ya kumwamini nani? Yesu Kristo. Alikuwa na giza la macho, sasa na giza lake la moyoni likafanya nini? Likaondolewa. Yesu anadili na shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Luka 5, mimi nataka, sitaki tusome kila mstari, lakini ukisoma katika ile Luka 5 utakuta wale watu wanne waliomleta kwa Yesu mtu aliyepooza. Mnakumbuka? Wamemleta mtu aliyepooza kwa Yesu, na yule inawezekana hata alikuwa haongei, kwa hiyo ni kwamba tu anahitaji msaada kabisa 100%. Wamemleta pale, wametoboa dari, wakamfikisha kwa Yesu. Walipomfikisha kwa Yesu, lengo lao lilikuwa aponywe kupoozwa kwake, kupooza kwake. Lakini kitu cha kwanza Yesu anachokiona pale, anaiona dhambi ndani ya yule mtu. Anamwambia nini? Umesamehewa dhambi. Wale waandishi na Mafarisayo na wale watu wengine wakaanza kumuinukia Yesu, wanasema wewe ni nani? Unakufuru, unafanya nini eh? Wewe unaweza kusamehe dhambi? Ni Mungu peke yake anaweza kusamehe dhambi. Yesu aliona kitu cha kwanza kabisa ni kushughulikia jambo la kiroho. Yaani mtu ameletwa ni mgonjwa, alafu anaambiwa umesamehewa dhambi. Baadaye wanabishana pale, wanamzonga Yesu. Yesu anasema lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi au jitwishe godoro lako? Baadaye akamwambia haya, jitwishe sasa. Nafikiri wale watu walikuwa wanataka kuona ule uponyaji wa nje. Yesu aliona ni muhimu kwanza huyu mtu apone kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na si hapo tu, kuna sehemu nyingi ukisoma Luka nafikiri 17 anaeleza wale wakoma 10 walioomba utakaso, wameomba kutakaswa. Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Njiani wakatakasika. Neno langu nataka tuone jinsi ambavyo dhambi ilivyo serious, tatizo ambalo ni gumu kubwa kuliko matatizo yote duniani, halafu na sisi tuone haja ya kwenda kuwashuhudia watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliona haya. Baadaye wale 10 wakaenda, baadaye wakagundua njiani Wametakasika, wamekuwa safi katika mwili. Mmoja yule Msamaria akarudi. Aliporudi Yesu anamwambiaje? Nataka kile Yesu alichokuwa anawaambia. Yaani ukitaka kwenda kufuatilia si hapo tu, yaani ziko nyingi hizo habari. Akamwambia hivi, imani yako imekuokoa. Yaani yule aliyerudi kushukuru aliupata na uokovu. Yesu aliona kwamba bado ana shida huyu, sio kwamba tu ametakasika katika mwili, lakini bado ana shida ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi mistari iko mingi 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 sana. Wewe soma tu, wewe soma tu, wewe soma tu. Tatizo la kiroho linashughulikiwa, ambalo ndio tatizo kubwa kuliko hata kuwa na ukoma, kwa sababu ukiwa mkoma, hata kama hujapona, lakini ukawa umeokoka, utaenda mbinguni. Lakini ukiwa mkoma ukapona ukoma na bado hujaokoka, bado shida iko pale pale. Kwa maana hiyo Yesu alilishughulikia tatizo kubwa. Hata katika Agano la Kale kuna, ukija kufuatilia hivi vipengele kwa staili ninayosema, ukimwangalia Naamani, Naamani akaambiwa akaoge Yordani. Alipooga, nataka tu ile ni Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 18. Ukitaka kusoma Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 18 unaweza ukapata habari za Naamani. Naamani alipooga katika mto Yordan akatakasika. Alipooga mara 7 akatakasika. Alipotakasika kulikuwa na badiliko la kiroho pale ndani. Yaani Mungu aliyafanya yote, kwa sababu Naamani alikuwa mwabudu miungu. Ukisoma alikuwa mwabudu miungu. Sasa mstari wa 16 pale, Wafalme wa kwanza wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15 na 16, Naamani anaporudi, Biblia inasema Naamani akamkiri Mungu wa Israeli. Ukishuka pale chini kabisa mpaka mstari wa 18, Naamani anajisemea mwenyewe, anasema hivi, kuanzia leo sitaabudu Mungu mwingine isipokuwa huyu Mungu wa Israeli. Kwa mtazamo mwingine tungesema kwamba Naamani aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alishughulikia shida yake ya nje, akashughulikia na shida yake ya ambayo ni shida kubwa zaidi. Sasa kama Mungu anaona hivyo na anafanya hivyo, je, si zaidi sana na sisi tufuate nyayo zake Yesu Kristo, kwamba anamuona mtu analiona tatizo lake la dhambi, anamuona mtu anaona ameponywa ndio, lakini kwa nini akamrudia tena yule kipofu? Alikuwa hajaokoka huyo kipofu. Sasa anasema, anamwambia yuko wapi? Mimi ni muamini, naamini. Akaamini pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anataka aone ushuhuda ndani yako, auone ushuhuda. Ndio maana anasema aliye naye mwana anao huo ushuhuda. Huo ushuhuda, mwenyekiti wetu alipokuwa akifundisha hapa anasema matendo ya Injili. Hayo matendo ya Injili yaonekane ndani yangu. Hayo matendo ya Injili yaonekane ndani ya kwako. Huo ushuhuda uwavute watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huo ushuhuda uwavute watu wengine kuja kwa Yesu, kwa sababu kila aliye naye mwana anao huo ushuhuda. Ushuhuda unaendana pia na matendo mema ambayo tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu milele na milele Mungu aliyaumba hayo matendo mema ndani yako. Waefeso 2 mstari wa 10. Naomba tusome hiyo. Waefeso 2 mstari wa 10. Natamani tupate muda wa kuchangia. Waefeso 2 mstari wa 10, Biblia inatuambia hivi. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Yaani wewe kama umeokoka, umeokoka kabisa. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka unapata maisha ya Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yale ya Kristo ndani yako yanakusaidia kutenda matendo mema au kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu mtu yeyote aliyeokoka hawezi kuishi akimpendeza Mungu kwa nguvu zake mwenyewe au kwa nguvu zangu au kwa uwezo wangu. Sina huo uwezo wa kuishi nikimpendeza Mungu bila Mungu mwenyewe kunisaidia ndani yangu. Ndio maana anasema Mungu aliyaumba, aliyatengeneza hayo matendo mema. Aliyatengeneza hayo matendo mema ili tuenende nayo. Kwa maana hiyo, kila mmoja aliyeokoka aliyeko hapa amepewa huo uwezo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunao huo uwezo kupitia Yesu Kristo ndani yetu, ili kwa sababu hayo matendo mema yametengenezwa na Mungu mwenyewe kupitia Kristo Yesu. Tunafanywa upya, ndio maana tunawezeshwa kumpendeza Mungu. Sasa twaweza kufanya matendo mema ambayo Mungu ameyapanga milele kwa waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma pia Waefeso 2 mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo Mungu anataka tuishi tukimpendeza yeye, tuishi maneno yetu, tuishi matendo yetu. Tunaishi kwa sababu hayo matendo mema Yesu mwenyewe ameyatengeneza ndani yetu. Na ndio maana ile waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5, tuipitie hapo haraka haraka. Sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 6 anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho katika ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa nini katika maji? Hivi vitu maji, damu na Roho katika ushuhuda. Anasema ubatizo wa Yesu Kristo unaonyesha, yani ndio katika maji, unaonyesha yeye ni Mungu na ni mwana kweli na ni Mungu kweli na ni mmoja na, lakini pia alikuwa mwanadamu kweli na alibatizwa katika maji. Na katika damu ni kielelezo cha kufa kwake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na Roho Mtakatifu anasema hao watatu ni wanazungumza jambo moja. Roho Mtakatifu anashuhudia kuhusu uungu wa mwana wa Mungu ndani yetu na ndani yake kweli, kwamba kweli alishinda kifo, lakini alikuwa mwanadamu kweli. Na Roho Mtakatifu anatuangazia sisi mioyoni mwetu ili kufahamu neno la Mungu, kupata ule ufahamu wa neno la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatushuhudia kweli ya mwana wa Mungu ambaye kweli alikuwa mwanadamu kweli, lakini sasa anatushuhudia pia kwamba anatupa ufahamu, anaangaza nafsi zetu, anaangaza akili zetu, anaangaza mioyo yetu iweze kulifahamu neno la Mungu. Tunapozaliwa na Mungu kupitia imani katika Kristo Yesu, Mungu anatupatia maisha yake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka ile zamani zile watu walikuwa wanaishi kwa sheria, ikashindikana. Wana wa Israeli walikuwa na amri ngapi kwanza, sheria ngapi? Wale wataalamu wanazijua. 613 Wakazishindwa, zikapunguzwa punguzwa zikawa 10, ikashindikana, zikapunguzwa punguzwa mpaka na sisi tukapewa hizo 10. Je, tunaziweza kwa nguvu zetu wenyewe? Hatuziwezi. Tukapewa zikapunguzwa, yani wanafanyiwa tu summary, zinafanyiwa ufupisho. Ziko 2 sasa, mpende Mungu, mpende na jirani yako, na yenyewe bado ni mchakato, ni changamoto. Lakini Yesu Kristo alipoona kwamba hatuwezi kuishi kabisa kwa sheria, sasa ndio maana Akaamua kutupa maisha yake mwenyewe. Yaani Mungu ikabidi aingie ndani yetu atusaidie kuishi tukimpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kuishi tukimpendeza Mungu kwa nguvu zetu mwenyewe. Hivyo basi tunaweza kushinda majaribu na mafundisho ya uongo na mateso na mashambulizi ya dunia hii ya dhambi kupitia nguvu ya Yesu iliyoko ndani yetu, ushuhuda wa Yesu ulioko ndani yangu, ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kushinda dhambi kwa nguvu zangu mwenyewe, wala huwezi kuishi ukimpendeza Mungu kwa nguvu zangu, kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa kuwa Kristo anaishi ndani yangu kunipa ushindi. Unaweza ukasoma Warumi 7 mstari wa 24 hadi wa 25, Wagalatia 2:20. Nachotaka kusema hapa ni ule ushuhuda wa Yesu Kristo ndani yangu. Je, ninaweza kuishi Mungu anavyotaka niishi? Peke yangu siwezi, lakini Mungu ndani yangu, kwa sababu ameyatengeneza matendo mema ndani yangu, ananiwezesha. Na kwa sababu Kristo anakaa ndani yangu kupitia nguvu yake, naweza sasa kuyavua yale au kuyaacha matendo au maisha ya kale. Waefeso 4 mstari wa 22 hadi wa 34. Waefeso 4 mstari wa 22 hadi wa 32. Kwa kufanya hivyo basi ninaweza kuchagua sasa kumtii Kristo. Hata ile kuchagua kumtii Kristo ni nguvu hiyo hiyo ya Kristo ndani yangu inayofanya kazi. Nachagua kumtii Kristo ninapoamua kujitoa kwake. Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7. Naomba tusome hiyo Yakobo. Yakobo 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kufika mahali unasema ndiyo kwa Mungu ni nguvu ya Mungu ndani yako. Kufika mahali unasema hapana kwa shetani au kwa dhambi ni nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yako, sio wewe. Ndio maana mtu mwingine akaimba, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Kupitia Yesu Kristo tunaweza tukaishi maisha ya ushuhuda. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Hapa anazungumzia, anasema watoto wadogo. Ngoja tusome kabisa. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa maana hiyo tuna ushindi tayari kupitia Yesu Kristo ndani yetu. Na kama tuna ushindi, basi tuishi maisha ya ushuhuda. Kiongozi alikuwa anasema hapa, anasema unatakiwa uishi maisha ambayo na mtu ambayo umfanyie matendo ambayo kesho utaweza kumshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulienda kwenye huduma, ilikuwa nafikiri Katesh. Tulipoenda kwenye huduma sasa, tukafika pale, tumefika usiku usiku saa moja moja hivi, tukaingia hotelini. Sasa tumeingia hotelini tukaanza kuagiza vyakula. Sasa kuna mwenzetu mmoja akawa anasema, yani akawa hapendi vile yule mhudumu anavyotuhudumia. Alikuwa hahudumu vizuri.
Lakini akaanza kumgombeza, umeleta nini sasa hiki? Ni chakula gani hiki? Umeleta, yani akamgombeza mpaka yani yule mhudumu akajisikia vibaya, badala tu ya kumwelekeza kwamba hivi na hivi, na wakati mwingine labda kuchukuliana naye. Kwa hiyo akasema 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 maneno mfululizo mfululizo, ni huduma gani hii? Hapa hamna customer care, hii sijui nini nini. Akamweleza vitu vingi. Baadaye yule mhudumu alipoondoka, tukawa tunamwambia akirudi mshuhudie kuhusu Yesu, ataweza eh? Tukamwambia akirudi, yani akirudi tena kukuletea sijui ilikuwa ni chai, akirudi sasa ufanye nini? Umshuhudie kuhusu nani? Habari za Yesu. Tukamwambia ni hapo umeshaharibu. Ni mara ngapi tunaharibu hata huko kwenye madaladala, Watu wanasema siku hizi watu wengi wana shida ya nini? Nini? Afya ya nini? Afya ya akili. Ukimgusa mtu kidogo tu hivi kamguu, wewe ukitaka kupima mtu ana shida ya afya ya akili, mkanyage tu kidogo, anakupa maneno yote, yani mpaka ya mwaka juzi, mengine mengine, ujue hii tayari ni shida. Hata wakati mwingine anaombwa msamaha, lakini hataki kukubali. Hiyo tayari ni shida ya afya ya akili. Sijui inachanganywa na shida ya afya ya akili au ni nini. Juzi kati tumepita mahali kwenye daladala, kijana mmoja akatoa shilingi 500 nauli badala ya 600. Yule kondakta akasema, yule kijana akamwambia nilikuomba. Akamwambia ulimuomba nani? Haiwezekani, mimi siwezi kupokea shilingi 500 badala ya shilingi ngapi? 600. Toa nauli kamili. Akamtupia ile 500, akamwambia toa nauli. Yule kijana amejaribu kujieleza, yani akataka kabisa ushari na kupigana na nini na nini, anaonyesha sasa waanze kupigana. Baba mmoja pembeni akasema hivi, usimsemeshe tena maneno mengine huyu, nataka hiyo nauli yake mimi nitalipa. Unafikiri yule konda aliendelea kuelewa? Bado anataka kusema mimi sikubali. Sasa unaangalia, hiyo sio afya ya akili. Yaani nauli inalipwa, lakini wewe bado unataka kuendeleza nini? Ugomvi. Sasa daladala nzima wakaanza kushangaa, sasa wewe una shida gani? Ulichokuwa unakitaka si umekipata? Maana yake bado alikuwa ana ushari na nani? Na yule kijana. Anasema haiwezekani, hajatoa nauli kamili. Akasema hivi, wewe si umeshapewa nauli? Unachokitaka cha ziada kwa huyu mtu ulikuwa unataka nauli, unataka nini tena? Hizo si ndio afya, shida za afya za akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ambayo hata unapopata huduma, hata unapomwendea mtu, jiulize, nimemjibu huyu mtu hivi, nina nguvu ya kuja kumshuhudia au nimeharibu? Unaweza ukaharibu kwa maneno tu, kwa matendo tu. Hata watu tunaokaa nao majumbani, mtu anasema pale yule hajaokoka, anaanza kukuwekea kwenye vipimo. Sio kwamba hujaokoka, lakini kuna vitu ambavyo umevifanya au nimevifanya ambavyo umepimwa afu ukaonekana umepungua sana au nimepungua sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunajenga mazingira ya ushuhuda wetu ndani ya Kristo uonekane, ili tusiwaharibu hao ambao tunaenda kuwashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize na kitu kimoja ili tuweze kuchangia hapa. Kuna kitu kimoja kuna mbinu moja ya ufundishaji kwa wale walimu inaitwa show and tell. Show and tell. Mwalimu Biabati, unaijua hiyo? Umeisahau eh? Haya, mama mganga, walimu wako kibao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na walimu wengine. Mbinu nyingine hizo, kuna hizo za buzz group, kuna group discussion, kuna show and tell. Sasa nataka nizungumzie hiyo mbinu ya ufundishaji ya show and tell ninapomaliza. Yaani maana yake hii mbinu ni unaonyesha na unawaambia na unaonyesha na kuwaambia. Hii iko kwenye Mathayo 5:16. Mathayo 5:16, hebu tuangalie hapo. Tutaipata hiyo show and tell. Show and tell.
Ishike hiyo, iwe ni kitu kimoja kati ambacho utaenda nacho nyumbani, kwa sababu kitakusaidia, labda tutakielezea kidogo. Mathayo 5:16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Show and tell. Hivi ninachotaka kufikisha ujumbe hapa ni kwamba kile kitu unachokionyesha ndicho kitakachoweza kukueleza una nguvu ya kumshuhudia huyu au la. Show, lazima aone kitu kwanza, halafu ndipo utamwambia. Show and tell. Lazima uonyeshe mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na yeye huyo mtu. Ifike mahali basi unaweza kukubalika mbele yake, kwa sababu umemuonyesha upendo, umeonyesha hali ya kumjali, umeonyesha kuchukuliana na yeye. Akafika mahali hata neno lako unalomweleza linaingia hapo. Show and tell, kwa sababu umeonyesha ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 28 mstari wa 6. Mathayo 28 mstari wa 6. Nataka kuelezea uharaka wa kuhubiri Injili. Nataka kuelezea uharaka wa kuhubiri Injili kidogo tu. Malaika akajibu akamwambia, Mathayo 28 mstari wa 6, malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni, mstari wa 7, upesi mkawaambia wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakako muona. Haya nimekwisha kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haraka sana, upesi. Kuhubiri Injili ni jambo la haraka. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria malaika anamwambia yule malaika, haraka, upesi, nenda kahubiri Injili, kaeleze habari za kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni haraka, tuna uharaka. Kwa nini? Na sisi tuwe kama Yesu, tuone kama Yesu alivyokuwa akiona shida ya ndani ya mtu. Unaweza kumwombea mgonjwa, lakini muulize kama ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hajaokoka, ni nafasi ya kumuongoza kwa Kristo. Kwa nini? Shughulikia shida kubwa. Inawezekana anaumwa alafu akapona. Usimwache tu hivyo hivyo. Yesu hakuwa anawaacha watu. Wewe nenda kafuatilia hivyo vipengele utaviona. Hakuwa anawaacha watu, anahakikisha anamsaidia shida yake ya ndani itoke pia. Bwana Yesu asifiwe. Akutane na Yesu, abadilike kwa ndani. Nenda haraka, anasema nenda haraka kawaambie. Kuhubiri Injili ni swala la haraka, sio swala la kukaa. Wakati mwingine tunapata nafasi ya kukaa na watendakazi nyumbani, wasaidizi wa kazi, wasichana wa kazi, vijana wa kazi, hata watu wanaopita kwenye nyumba yako, usiache kuwaambia habari za Yesu. Hiyo ni fursa umeletewa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usiache, fanya haraka, asitoke mtu labda akatae, asitoke mtu nyumbani kwako hajakusikia unamsema habari za kufa na kufufuka kwa Yesu kuna maana gani kwenye maisha yake. Marko 16 mstari wa 15 bado anawaambia enendeni, waambieni ulimwengu, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni haraka tuvae macho ya Yesu, yaani tutazame kama Yesu alivyokuwa anatazama. Anamtazama kweli, huyu ni kipofu, lakini anaona giza la macho, na Yesu pia anaona giza la moyoni, giza la dhambi. Kwa hiyo vyote anavishughulikia kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika Agano la Kale pia tunakumbuka wale wakoma wanne katika Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 9 anasema, ndipo wakaambiana mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema. Ukipata habari njema usikae nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema hivi, ndipo wakaambiana, yani baada ya kwenda kule kwenye kambi ya maadui zao, wameenda wamekuta wa maadui wa Mungu ameshawasikizisha vishindo, wakaanza kuangalia kila kitu kimeachwa, mali nyingi zimeachwa, wakachukua wakaenda kuzificha, wakachukua tena wakaanza kujificha. Halafu Biblia inasema wakaanza kuambiana, kwa sababu kule ndani kwenye ule ukuta watu wamejifungia kule ndani, mpaka kichwa cha punda kiliuzwa, mavi ya njiwa yaliuzwa, yani kuna njaa mpaka ikafika watu wanakula watoto wao, yani kulikuwa kuna njaa mbaya. Lakini hawa wamepata neema ya kupata habari njema. Sisi tuko tunagaragara kwenye neema, tumeshaona uokovu ulivyo mzuri. Sasa hawa wanaambiana hivi, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Hii ilikuwa ni habari njema ya chakula, lakini wewe na mimi tuna habari njema ya chakula cha kiroho. Unacho na unanyamaza. Hawa walijiona kabisa hivi hivi, ni kweli sisi tumepata neema. Walikuwa katika neema, maana kule ndani watu wamejifungia, njaa ni mbaya. Anasema kweli tunapata habari njema halafu tunanyamaza. Wewe una Yesu Kristo, una habari njema halafu unanyamaza. Wakati mwingine unanyamaza kwa kuona tu aibu. Wakati mwingine kuna watu wengine Mungu amewaandaa tu, wako tayari tayari. Hivi unafahamu Mungu wakati mwingine anawaandaa wako tayari, lakini anakuweka wewe pale ili ufungue mdomo useme kitu, na inawezekana akikukosa wewe, hiyo fursa imeisha. Kuna watu wanakufa huko kwenye kambi huko, watu wamejifungia kwenye dhambi. Wewe na mimi hatupaswi kunyamaza, hatupaswi kunyamaza. Mwambie mtu, mwambie habari ya njema ya Kristo, mweleze, labda akatae, lakini akikataa bado neema hiyo itamfuatilia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze na habari njema. Hapa tungekuwa tunaendelea kukazana katika kushuhudia, tungekuwa wengi sana pia, japokuwa sio lazima kila mtu aje hapa unayemshuhudia, lakini hebu tuamue sasa kupanga, tukazane kushuhudia, tushuhudie kwa ushuhuda wa neno la Kristo lililoko ndani yetu, lakini kushuhudia habari ya ufufuko, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze na ushuhuda ulio nao, usinyamaze na habari njema ulio nayo. Sasa unaweza ukaona fursa zilizoko kwako, inawezekana ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao ndugu zao wote wameokoka? Yaani nyie mnagaragara kwenye neema ya Yesu wote, jamani, wote tumtukuze Mungu kwa ajili yako wote, wote kabisa, binamu zako, wajomba zako, bibi, wajukuu, ndugu zako hao, mama wadogo, baba wadogo, mawifi, mashangazi, wote wameokoka wote. Kuna mmoja anaweza akanyosha mkono? Sidhani kama yupo. Hata mimi siwezi kunyosha mkono kabisa, na mikono yangu naificha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tuna uwanja mpana, tuna kazi kule kazini kwako unakofanya kazi, wote wameokoka. Anza mmoja mmoja, nenda tu taratibu, anza mmoja mmoja. Ukikutana na mtu anza shuhudia, shuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze, usinyamaze. Shika hili neno show and tell, ushuhuda wako, alafu waambie watu wengine. Mungu atusaidie na kutubariki katika hilo. Tumshukuru Mungu. Baba Mungu mwema, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Umetukumbusha namna ya kuishi katika maisha yetu na ushuhuda ulioko ndani yetu uonekane, ili uonekane kwa watu wengine na wa kuamini wewe Yesu Kristo kupitia sisi na yale ambayo tutayasema kwa habari ya kufa na kufufuka kwako na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
Wa maisha yao. Tusaidie e Mungu, kwa sababu ulijitoa maisha yako kuwa sadaka. Wewe ni kuhani mkuu ambaye uliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu. Haukubeba damu ya kondoo, haukubeba damu ya mbuzi, lakini ulibeba damu yako wewe mwenyewe. Tena ukaingia kwenye madhabahu ya Mungu isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu, ili kutupatanisha na Mungu. Na lile toleo moja tu lilitosha kufanya upatanisho na Mungu. Jambo hilo alijirudii tena. Imetupasa sisi sasa kuweza kuwashuhudia wenzetu jinsi ambavyo ulitutakasa kwa damu ya Yesu, na yale ambayo tumeyasikia kutoka kwako, na yale ambayo tumeyaona kutoka kwako, na yale ambayo tunayaishi na kuyashuhudia, tuwaambie na wengine. Asante Yesu kwa kifo chako msalabani. Asante kwa ajili ya sadaka uliyoitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Tusaidie Mungu, tuone huo uharaka wa kuweza kwenda na kuwashuhudia. Tusinyamaze na habari njema, bali tuwashuhudie watu ambao wako kwenye kambi, wamefungiwa huko na katika vifungo vya dhambi. Utusaidie Mungu, katika jina la Yesu, amen.